Noma sana. Mambo vipi Ommy Dimpoz?
Alhamdulillah, namshukuru Mungu.
Mm.
Kama unavyoniona ndugu yangu, naendelea vizuri kwa kweli, kichanganya matibabu, kumwomba Mwenyezi Mungu na dua za ndugu zangu wa Tanzania na wasiokuwa wa Tanzania.
Mm.
Nashukuru Mungu sasa hivi alhamdulillah, kidogo hata nuru inaonekana. Unajua maradhi inaanzaga taratibu, sometimes unaweza ukajua labda kwa kawaida kama kwetu kuanza kujua homa au malaria nini, lakini yangu ilikuwa tofauti kidogo. Kwa muda, kipindi cha muda mrefu, naweza kusema kuna siku tu ikawa inatokea naona napata tabu kwenye kula, chakula hakishuki wala nikinywa maji hayashuki.
Du.
Yani nadhani unanielewa nikisema hivyo. Kwa hiyo nikajaribu kujiuliza hii ni situation gani, nikajaribu kufanya vipimo mbalimbali ikiwemo endoscopy ile kwenda kuangalia, ikaonekana kwamba sehemu yangu ile esophagus wanasema, ule mfumo wa kupitishia chakula kwamba umebana, chakula hakishuki. Kwa hiyo wakajaribu kupatanua kidogo, nikawa hivyo hivyo nakula kwa kusukumia, lakini kadri siku zimeenda tatizo likawa linazidi kuwa kubwa. Nakumbuka nikaenda hospitali fulani pale pale Dar es Salaam, ni hospitali kubwa, siwezi kusema hospitali gani, lakini nilivyokwenda wakanifanyia vipimo, wakaniambia bwana wewe, hii ni kansa ya koo.
Mm. Du. I say.
Maanake sasa ukiambiwa kansa, ile siku naambiwa kwanza majibu, nikajikuta hapo wakati naambiwa tu kama kilo 5 hivi nimepungua ghafla. Najua ni habari ya mshtuko, kila mtu anajua ugonjwa wa kansa ukubwa wake.
Mm.
Lakini sikukata tamaa. Nikajaribu kufanya vipimo zaidi. Sasa nikawa nikienda, nakumbuka nikaenda kwa mtaalamu mwingine, akasema bwana, kansa haiwezi kuangaliwa kwenye CT scan. Kwa kuangalia vipimo vya CT scan lazima uchukue biopsy, yani ukate kinyama kwenye eneo ambayo inaonekana ina uvimbe, alafu kile kinyama kinaenda kinapimwa maabara. Hapo ndo unaweza ukajua kama hiyo ni kansa au sio kansa. Kwa hiyo baada ya pale nikaendelea na kufuata huo utaratibu. Lakini sasa nakumbuka wakati wa harusi ya Alikiba tulikuwa na gavana wa Mombasa pia, kaka yetu brother Joe, Hassan Joho.
Yeah. Mhm.
Kwa wakati tuko pale nikawa nakunywa chai napata tabu.
Mm.
Ila sasa gavana akauliza, vipi Ommy, una tatizo gani? Mbona hivyo yani kama nilikwamwa hivi.
Mm.
Ali na akaambiwa na Ommy, ujue na hii tatizo namsumbua muda mrefu tunahangaika nalo kweli. Bahati nzuri gavana akasema bana, mimi na madaktari wazuri Mombasa, hebu acha niwapigie simu.
Mhm.
Nakumbuka akampigia daktari mmoja anaitwa Kandawala, yuko Kenya Mombasa.
Mm.
Alipompigia daktari akamwambia, bwana, ugonjwa hatuwezi kuongea kwenye simu, inabidi kama vipi mgonjwa uje naye.
Mm.
Ndio na mimi wiki hiyo hiyo nilikuwa natoa Yanje, nyimbo yangu ya Yanje. Kwa hiyo nikasema acha nikafuatilia matibabu, pia si mbaya kwa kipindi hicho, nikafanya na promotion Kenya pia.
Mm.
Kwa nilivyofika Kenya, siku nimeondoka Tanzania kwa ajili ya kufuatilia hayo matibabu, ndio sikurejea mpaka leo,
Ilikuwa muda gani, mwezi gani?
mwezi Mei, before hata ya mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Okay.
Yeah, kwa hiyo Nilipofika Kenya nikaanza tena vipimo upya. Nilivyoangaliwa wakanifanyia hicho kipimo, wakakata kinyama kuangalia kama ni kansa,
Mm.
kile biopsy kuchukua, wakaangalia mfumo mzima kwenye chakula mpaka nini kinasababisha.
Mm.
Ikawa kidogo majibu yana utata. Wakakuta kuna vitu vingine ndani ambavyo wakasema kwa vipimo vile hata pale hospitali za Kenya kuna kipimo kingine kinahitajika, lakini hakiwezi kupatikana Kenya pale.
Mm.
Kwa hiyo wakasema hapa cha msingi ni kuangalia pengine kwenda India ama South Africa ama nchi zingine ambazo kidogo ziko advanced. Unajua hospitali zina tofautiana.
Mm. Mm.
Lakini wakaniambia, wakaniuliza haujawahi kunywa sumu? Nikamwambia hilo swali gumu, manake ukisema nimekunywa sumu ina maana mimi ninywe sumu nataka kujiua au vipi? Lakini wakaniambia kesi yako ina dalili zote kwamba ulikula au umekunywa kitu ambacho ni sumu.
Mm. Mm. Kwa hiyo ni tofauti na food poison ya kawaida.
Nikauliza kwa hiyo kuna tofauti ya kusema food poison ni kitu ni nyingine, yani hiyo kabisa ni kitu sana sana inakuwa kama kimiminika, kwa maana kama ni maji au soda au nini.
Mm.
Kwa hiyo
Yaani kwa lugha nyepesi ni kwamba sumu iliwekwa kwenye chakula ama kwenye kinywaji.
sasa hiyo ndo siwezi kujua kiukweli, na unajua sumu zina ufanyaji kazi wa tofauti, kuna nyingine na react hapo hapo, nyingine taratibu.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo na mimi kidogo majibu hayo ya madaktari yakanipa taharuki kidogo, lakini nilivyokuja sasa South Africa, so kwa haraka haraka tukafikiria bora South Africa kwa sababu uzuri sisi kama Tanzania hapa hatuhitaji kuja na visa, maana ingebidi nirudi tena Tanzania labda kutafuta visa ya India, umeona.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo daktari wakarecommend kuna hospitali inaitwa Netcare Milpark, iko Milpark Johannesburg.
Mm.
Maana hiyo ni hospitali nzuri, ina madaktari bingwa, labda naweza kwenda hapo. Kwa nikafuata procedure zote, tukawasiliana na hospital nini, tukabook appointment. Kwa hiyo nikaongozana na meneja yangu 7 ndo tukaja.
Mm.
Kufika tukakutana na daktari mmoja mtaalamu wa mambo haya sasa ya mfumo mzima wa chakula na nini, anaitwa Dr.
Mm. Mm.
Badsel, ni mwanamama.
Uh-huh.
Kwa hiyo tukamwelezea kesi ilivyokuwa na nini na nini.
Mm.
Ikabidi ashauri tufanye tena vipimo, kufanya CT scan, barium swallow, fanya vipimo vingi vingi kidogo kwa wenzetu.
Mhm.
Kaangalia mpaka kwenye lungs humu kwenye mapafu, kila kitu kuhakikisha.
Mm.
Make aim ya kwanza tulikuwa tunaangalia kwanza ambacho na mimi nitishika, je, ni kansa au ni nini? Kwa hiyo na wenyewe waka find out wakasema sio kansa. Sema kwa hiyo ni nini? Kusema akaniuliza swali ambayo niliulizwa na madaktari wa Mombasa.
Mm. Mm.
Na kumbuka kwa Mombasa Dr. Kandwala na Vegela.
Eh.
Kaniuliza, bwana vipi bwana?
Mm.
Yule daktari mwanamama anauliza haujawahi kunywa sumu au mbona the same question ikarudi.
Eh. Eh.
Ambia hapana. Kaambia na hilo swali nimeulizwa na madaktari wangu Mombasa. Kaniambia basi kesi kama yako asilimia kubwa kama si zote ni sumu ndio inasababisha.
Mm. Mm. Mhm.
Saa hizo uliikula uliinywa whatever, lakini ikaenda kuathiria. Kwa hiyo nikiangalia nimejaribu, manake wakati wananifanyia vipimo akajaribu tena kupatanua, at least wakati tunafikiria kitu gani cha kufanya niwe naweza kula.
Mm. Mm. Mm.
Akaniambia lakini bado umri wako mdogo, kwanza una miaka 30.
Mm.
Kwa hiyo ukisema tuwe labda tunapatanua wewe unaendelea kula, ni mara chache Sana inaweza ikabaki vile vile, patakuwa panarudi panajifunga, na kadi umri unavyokwenda baadaye itakupa shida.
Okay. Okay.
So njia nyingine ya permanent, we have to do surgery.
Upasuaji.
Ehe, fanya upasuaji tukutengenezee njia mpya ya kupitisha chakula ambayo ni esophagus replacement. Wanitengenezee njia nyingine kabisa. Kama sasa hivi zile njia ambayo tunazaliwa kama mimi na wewe ile unakula, mimi na wewe sasa hivi tofauti. Nikimeza chakula changu kinavyopita na wewe bwana Mila ni tofauti. Kwa hiyo ndo tukapanga tarehe. Nakumbuka kama sikosei ilikuwa ndani ya mwezi wa Ramadhani ule, sababu ilikuwa tayari kesi imeshakuwa nzito, nilikuwa nimefikia kwenye hali mbaya, unajua. Kwa hiyo akabidi nikapangiwa, nikamwomba Mungu tu, sina jinsi. Nikafanyiwa surgery ambayo upasuaji wakanichana sasa kwenye tumbo mpaka karibia na kifua, na wakanichana hapa kwenye shingo.
Upasuaji.
Kwa hiyo wakavuta tumbo juu, alafu wakaunganisha wenyewe wanavyojua kwenye utaalamu wao ili kutengeneza hiyo njia mpya. Kwa ile njia ya zamani ikawa imekufa. Lakini sasa kwa sababu daktari alisema hii ni very big surgery, very complicated, mtu anaweza kupoteza maisha kwenye surgery kama hii. So you have to prepare yourself na ukajishauri na kujiuliza. Unapewa nafasi. Kwa hiyo nilikuwa naenda kwenye surgery, lakini pia najua lolote linaweza kutokea.
Na wenyewe wanakupa usaini kabla ya kufanyia upasuaji.
Lazima usaini, of course. Hiyo kokote nafikiri hata nyumbani Muhimbili wapi, lazima usaini kwenye upasuaji. Kwa hiyo akaniambia hivyo, nikasema tafanyaje kama Mwenyezi Mungu muda umefika, hakuna jinsi. Kwa hiyo nikafanyiwa surgery ile, wakanichana.
Kwanza kupata video zinazo trend kupitia channel yetu, tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyoko chini ya video, bila kusahau kugonga.